Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kwa nafasi ya pekee kwanza niwapongeze. Niwapongeze sana viongozi wote mlioko hapa kwa kuchaguliwa kuongoza wananchi kwa kipindi tena cha miaka 5. Makofi kwenu. Wote nyinyi ni viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji kupitia uchaguzi huu uliofanyika tarehe 27 Novemba 24. Sina shaka na kuchaguliwa kwenu, kwani kutokana na uwezo wenu, weledi, busara mlizonazo za kuwatumikia wananchi ndiko kilichopelekea kuchaguliwa kwenu. Zoezi la uchaguzi wa viongozi, ndugu zangu, wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 ulifanyika kupitia vituo vyetu 184 vilivyopo katika mitaa yote 43, lakini vijiji vyetu vyote 14 na vitongoji vilivyopo 79. Aidha, kupitia uchaguzi huu jumla ya viongozi 608 wamechaguliwa kwa ngazi mbalimbali, ambapo jumla ya wenyeviti wa mitaa wanabaki wale wale 43, wenyeviti wa vitongoji 79, wenyeviti wa vijiji 14, lakini makundi mbalimbali ya vijiji vya wanawake ni 112, lakini pia tulifanya uchaguzi wa makundi mchanganyiko 145. Wajumbe wa kamati za mitaa kundi la wanawake 86 na wajumbe wa kamati za mitaa kundi mchanganyiko 129. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, uchaguzi umekamilika. Uchaguzi umekamilika na sasa ni wakati sasa wa kwenda kutekeleza yale tuliyoahidi kwa wananchi, Tukumbuke tumebeba dhamana na deni kubwa kwa wananchi. Tukumbuke ngazi za mitaa ndio chanzo cha maendeleo. Wao katika mitaa, katika vitongoji, katika vijiji ndio wamemwambia Mheshimiwa Rais kwamba hatuna shule, ndio ambao wakatoa taarifa kwamba hatuna zahanati, hatuna barabara, hatuna maji. Kwa hiyo uone dhamana kubwa uliyokuwa nayo katika maendeleo, katika eneo lako. Wewe ndio chanzo cha maendeleo katika eneo lako na sio chanzo kinginecho. Ni wewe kuchukua mawazo ya wananchi katika maeneo yako na kuwasilisha kunakotakiwa na kuweza kutekeleza yapo ambayo yanatekelezwa na serikali yenu, serikali ya kijiji, serikali ya mtaa. Yapo ambayo yanatekelezwa na wilaya, lakini yapo pia na taifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mna kazi, mna deni hilo. Raia, nyie ndio ambao mko katika ardhi zetu, nyie ndio ambao mko katika kila rasilimali iliyopo katika manispaa ya Mpanda. Walinzi wa rasilimali hizo ndio nyie, jipigeni makofi. Nasema hivyo kwa maana kwamba na rasilimali iliyo kubwa hapa ni ardhi. Niombe sana, na ndio maana hapa pamoja na kiapo hicho hapa, hiki ambacho kinaenda kutunzwa ndani ya miaka 5, bado vyombo mbalimbali tumemwita mtu wa TAKUKURU, tumemwita mtu wa ardhi, waseme walau dakika tano tano tu, kwa sababu hatuendi kusimama, tunaenda kuanza majukumu moja kwa moja, usije ukaingia vibaya. Na mimi sina shaka na nyinyi mnaenda kutekeleza vizuri.
Othmani Juma Rungwe. Kura tulizopewa na wananchi ni mkopo wa kwenda kuwatendea, kuwafanyia kazi kwa uadilifu na uaminifu kama namna tulivyokula kiapo hapo, na si kwenda kufanya kazi kwa maslahi binafsi, bali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Niwaombe sana tukawe wepesi kwa wananchi kwa kuwatendea haki, kuwapokea. Kazi ya mwenyekiti au kazi ya mjumbe haina mapumziko, haina Jumapili, haina Jumamosi, haina masaa, haina usiku, iwe saa 8 iwe saa ngapi, unatakiwa kuwajibika katika majukumu yako. Lakini pia utapokea watu wa kada zote wa kila aina, usimnyanyapae mtu kwa kadiri atakapokuja. Na niwasihi mkatengeneze mabenchi nyumbani kwenu, kwani kuanzia sasa mtapokea wageni wa kila aina, kwa sababu wanajua tayari mmekuwa viongozi.
Jina anaitwa Johari Korongo.
Kwanza nafasi hii mimi nilisimama kugombea, nilikuwa ninajiamini kwa sababu nimekuwa mjumbe wa serikali za mitaa awamu mbili kuanzia 2014 mpaka hivi nilivyohitimu na saizi kuwa mwenyekiti wa mtaa. Naomba kusema kwanza, kwa kuwa mimi ni mama, nawakilisha kina mama wenzangu ambao leo hii ni wenyeviti wa mitaa na vitongoji. Tunasema kwamba sisi kina mama hatujawahi kuwa wababaishaji. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mama yetu Mheshimiwa Chatanda, tunasema kina mama wa Mpanda ambao leo hii tumeenda kula kiapo kuwa wenyeviti wa mitaa na vijiji na vitongoji, tutafanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu, hatutowaangusha wala hatutokiangusha Chama cha Mapinduzi ambacho kimetuamini.
Charles Godfrey Mbogo ni mwenyekiti wa mtaa Mwangaza, kata ya Makanyagio. Ujumla usalama ulikuwa wa kutosha tu, kulikuwa na amani, vifaa vya kupigia kura vilikuwepo na kulikuwa hamna dosari aina yoyote ile. Ni waahidi wananchi wa mtaa wangu wa Mwangaza, mimi nimekuwa mwenyekiti wao kwa kipindi kilichopita na sasa nimechaguliwa tena kuwa mwenyekiti kwa kipindi kingine. Naahidi kushirikiana nao na waahidi kuwatetea katika mambo mbalimbali ya maendeleo ya mtaa wetu wa Mwangaza. Vile vile na waahidi wananchi wetu wa mtaa wa Mwangaza kwamba nitashirikiana nao kwa kila jambo lolote lile ambalo liko kwenye mtaa wetu, mambo ya ulinzi, maendeleo ya mtaa wetu kwa ujumla, elimu, afya na usafi wa mazingira na kadhalika.
Kwa majina naitwa Laurensia Sanga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buzogwe. Uchaguzi wa mwaka huu umekuwa tofauti na chaguzi nyingine zote. Kwanza, ushirikishwaji wa vyama vyote vya siasa, tumeshiriki wote kwa pamoja kuanzia kuchukua fomu mpaka kujaza na kurudisha. Tumefanya kampeni kwa amani na kwa upendo. Sijawahi kuona wagombea wakitembea pamoja au wakipiga stori sehemu, sijawahi kuona, lakini mwaka huu nimeiona. Ulinzi na usalama ulikuwa ni mzuri sana. Maboksi ya kuletea ya kupigia kura, karatasi zilifika kwa wakati, vituo vilifunguliwa kwa wakati na vikafungwa kwa wakati. Kwa kweli sisi tunapenda kumwahidi Mheshimiwa Rais, sisi kama wachaguliwa wa vyama vyote tulivyochaguliwa, tunamwahidi tutafanya kazi kwa juhudi na kuwatetea wananchi, kwa sababu kura walizotupa wametukopesha. Kwa hiyo tunatakiwa tukawalipe kwa mema na fadhila ambazo zile walizotupatia.
Hii ni Bugoma TV. Habari.